Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali.
Taja wakati ambapo mwenzi wako alikuwa na mawazo tofauti juu ya mahusiano yenu.
Kuna kipindi lakini sikumbuki kama ilikuwa lini, alikuwa na wivu na kitu kama wivu yani.
Ndio.
Kwamba akiniona labda natembea hivi na nili basi ananiona kama labda napenda kumsaliti.
Unatembea na lini ndio nani?
Yaani kama nipo na kwa sababu mimi ni mcheshi na asili ya ucheshi. Kwa mara nyingi labda naweza nikamsalimia mara ni msichana hivi. Kwa hiyo akaniona kama vile labda nataka nimsaliti. Kwa hiyo ni hicho bana. Yeah.
Haya, sawa. Mami, ulisema kitu gani?
Mimi nilisema alichelewa kurudi, kwa hiyo nilikuwa nasikia wivu.
Alichelewa.
Na huko kwenye kazi yake.
Mm.
Haya, tunaende.
Wewe kumbe hata wanawake wala una shughuli na nao. Uongo. Mbona umeitikia chini chini?
Aiisseee!
Ni lini ulitumia mapenzi kama kigezo cha kutuliza mfarakano kati yenu?
Ya, nakumbuka ilikuwa ni Jumapili. Ya, nilimpa nanili
Nini?
simu. Nilimpa simu. Ya, nilivyompigia simu, yaani alifikiria nili kama aliniona amefly. Alikuwa na fly ya. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa Jumapili ulimpa simu kwa ishara ya mapenzi.
Yeah. Yeah.
Asante sana. Naomba uthibitishe useme ni ukweli au ulijibu nini?
Wewe ulijibu
Mimi nilijibu kwamba alirudi mapema.
Alirudi mapema kutoka kazini.
kutoka kazini.
Kwa hiyo simu hajakumbuka kabisa. Aha.
Aiisseee!
Taja ujuzi ambayo mwenzi wako anatamani ungekuwa nao.
Sana, anapenda sana maigizo.
Kuigiza sana.
Kuigiza, action movie nini? Safi sana. Huku tumeambiwa nini?
Na kuna kuigiza kidogo. Kwa sababu kutembea kwenye ile catwalk unajua kidogo nataka ujue kuigiza pa.
Ah, sasa hiyo ni kuigiza au umodo?
Huo umodo sasa si ndio mimi najaribu kutetea kidogo umodo sasa tutasema.
Ah, asante.
Aiisseee!
Na mshindi wetu siku ya leo sio timu nyingine bali ni timu ambayo ilikuja hapa ikiwa na jina moja tu, na wakasema jina letu litatufikisha mbali, na wao jina lao ni Love.
Hongereni sana.
Kujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi peke yako. Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi peke yako.
Sioni haja kurukaruka kama kunguru, unanitosha wa ubani.
Au maji yanapopita koni, na kuona kwenye glasi, na kuona kwenye glasi. Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi peke yako.
Sioni haja kurukaruka kama kunguru, unanitosha wa ubani.
Au maji yanapopita koni, na kuona kwenye glasi, na kuona kwenye glasi. Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi peke yako.
Mimi naitwa Bariki Gomvu Athumani, natokea Kinondoni.
Naitwa Lailati, natokea Kinondoni. Kwa kweli hii ni siku ya kwanza alivyoniona, yaani maneno yake yaniridhisha kwa kweli.
Waswahili wanasema unapotaka la kwako ni lazima uweke yale ya mazingira ya uvumilivu. Nilikuwa navumilia wasichana wanavyoniambia kwamba subiri tutamiti, subiri labda tutakutana nini, lakini ile hali ilikuwa inaniumiza. Natamani niwe naye karibu, lakini yeye ananiambia subiri, subiri tutaonana, mara ubizi hayuko huku, ndio hivyo. Lakini leo hii niko naye hapa, sisi Trice.
Macho yetu mawili ya ukweli.
Mimi naitwa Abdalla Hali, natokea Mbezi ya Kibamba.
Naitwa Diana George, ninatokea Mbezi ya Kibamba.
Kweli kwamba nilikuwa katika mizunguko yangu, baada ya kumuona kweli nilijaribu kumuita, lakini kuna majibu ambayo alikuwa akinijibu ilinikatisha sana tamaa. Lakini sikukata tamaa, ilikuwa kwamba kwa sababu nampenda nikabidi nimfuate, kumfuata, akaniambia rudi sijui na nini, maneno mengi sana aliniambia. Lakini sikukata tamaa. Baada ya kwenda mbele akaniambia una shida gani? Unaona, baada ya kumwambia shida gani, nikamwambia kusema kweli dadangu, nimependa sana kampani yako ya wawili wapendanao. Basi akaniambia mimi, yaani unavyoona kama type yako? Nikamwambia hapana. Kwa kweli nikatisha sana tamaa, lakini sikufa moyo.
Si kwamba labda sikuwa nayapenda yale mazingira. Unajua huwa wanasema kila jambo lina wakati wake, na kitu chochote ambacho ni mpango wa Mungu kama kitatimia ni lazima kitimie. Kwa hiyo nafikiri kwa wakati ule ilikuwa bado sijaitika, ikafika mara nikaitika, ndo kama hivi. Sisi tumechagua timu Upendo kwa sababu tunapendana.
Naitwa Lisa, natokea Tegeta.
Naitwa Emmanuel, natokea Tegeta.
Kahangaika hangaika sana, lakini mwisho wa siku nikaamua kuwa naye. Nilikuwa nampenda pia, ingawa pozi.
Unajua wasichana wanatuchukulia kama sio dhaifu, lakini yeye mwenyewe alikuwa asha fall in love, lakini sema akawa mbishi. So na mimi nishafunzwa kuingia ndani ya tatizo, nisiliogope tatizo. Nimefunzwa kuingia ndani ya tatizo. So niliingia ndani ya tatizo, nijue mapozi ya nini, lakini kumbe sitaki nataka zilikuwa nyingi. Tumechagua kujiita timu Aga, upendo wa Agape. Upendo wa Agape ni upendo usiojali kitu.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Unamjua vizuri mwenzi wako?
Hilo ndo swali tunaloliuliza kila wiki na jibu lake hata wewe unalihitaji, lakini sio sisi wa kujibu, bali ni wale washiriki watakuwepo katika Aiisseee siku ya leo. Lakini kabla tujasonga mbele, kwanza tupate kale ka ujumbe.
Ujumbe wetu wa wiki hii ni wenzi wawe wanashirikiana kati ya mambo mbalimbali.
Je, wewe na mwenzako hapo mmeshirikiana nini mara ya mwisho? Hilo swali tunawachia ninyi. Sisi tunaenda kupata mapumziko, tukirejea tunakuja kuwaona na kukutana na wale washiriki wiki hii. Hii ni Aiisseee.
I say.
Naam, tunakaribia kuanza show yetu siku ya leo, lakini kubwa kuliko ni wewe kuwa nasi mpaka mwisho na kuweza kujua nani ataibuka mshindi katika Aiisseee wiki hii. Cha msingi ni kwamba katika raundi ya kwanza kama kawaida ni kwamba watabaki wanaume, na kisha wanaume wakishabaki wakina mama watatupisha kidogo tuweze kuanza kuwauliza maswali wakina baba, na hapo baadaye watarudi wakina mama kuweza kuja kuthibitisha yale tuliyouliza wakina baba yana ukweli ndani yake au ni kamba. Kwa hiyo katika hilo namwachia Helen aweze kuanza kuwajua kwanza ni nani na nani wako hapa na timu gani tulizokuwa nazo. Hii ni Aiisseee. Helen, tutambulishe.
Leo naona matimu wamependeza. Lakini kama vile wanauoga. Jamani, mambo zenu? Mko poa? Tuko poa. Karibuni.
Asante.
Haya, nataka kujua upendo wa Agape wako wapi? Wacha we. Haya, twende kwenye timu ya pili ambayo ni Upendo. Wow. Na tena kwenye timu ya tatu ambayo ni True Eyes. Timu yenye vijicho wenyewe. Wacha, karibuni sana.
Naam, tushafahamu timu zetu tatu ni zipi na ni nani na nani yuko hapa. Kwa cha msingi kwa sasa hivi tunachokifanya ni kwamba tutawaruhusu wakina dada watupishe ili tuweze kuanza show yetu moja kwa moja, na wakina baba wakae katika viti vyao na waweze kufanya zoezi hili liweze kuanza. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kupata mapumziko, tukirejea na hakika watakuwa tayari kuweza kujibu maswali tuliyokuandalia. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi. Kama unaweza kushirikiana na watu baki kufanya vitu tofauti tofauti, hata kucheza mpira na watu usiowajua, kupanda daladala na watu ambao hawakuhusu, unashindwaje kushirikiana na mwenzi wako? Usinijibu sasa hivi, utanijibu baadaye wakati tunaendelea kutafakari hilo swala. Lakini kwa sasa hivi tunaenda moja kwa moja katika raundi ya kwanza ambapo Helen atauliza maswali wanaume na kuweza kujua mawili matatu kutoka kwao. Helen, mpira ni wako.
Asante. Leo ningependa kuanza na timu ya True Eyes. Maana jina lake hapana,
Macho yamekuvutia. Nifikia macho mwenzake kukoliti mwenzi wake unajua.
jina lenyewe limenivutia.
Unajua unaanza macho hapa tena.
Nitaanza na swali la kwanza, naomba umalize sentensi hii, sawa?
Sentensi inasema, kama ningekuwa tajiri ghafla, kitu cha kwanza kumnunulia mwenzi wangu kingekuwa.
Nyumba,
Swali hilo hilo linaenda kwa timu ya pili ambayo ni Upendo. Kama ningekuwa tajiri ghafla, kitu cha kwanza kumnunulia mwenzi wangu kingekuwa
Ni Biblia.
Biblia.
Biblia. Asante. Kumbe Biblia zinanunuliwa. Haya. Tuende kwenye timu ya tatu ambayo ni Upendo wa Agape. Swali langu kwako ni kama ningekuwa tajiri ghafla, kitu cha kwanza kumnunulia mwenzi wangu kingekuwa nyumba.
Nyumba.
Asante sana. Twende kwenye swali la pili. Tutaanza na timu Upendo. Malizia sentensi ifuatayo. Mwenzi wangu hatumii pesa ya kutosha katika dash na wakati alitakiwa kuitumia.
Katika majukumu ya nyumbani.
Katika majukumu ya nyumbani. Asante sana. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu nyingine ambayo ni Upendo wa Agape. Malizia sentensi inayofuata. Mwenzi wangu hatumii pesa ya kutosha katika dash na wakati alitakiwa kuitumia.
Kutoa fungu la kumi.
Kutoa fungu la kumi. Asante sana. Swali hilo hilo kwenye timu yetu ya tatu ambayo ni True Eyes. Mwenzi wangu hatumii pesa ya kutosha katika dash na wakati alitakiwa kuitumia.
matumizi ya nyumbani.
Matumizi ya nyumbani. Asante sana. Tunaenda kwenye swali la tatu na tutaanza na Upendo wa Agape. Ni kitu gani ulimfanyia mwenzi wako kikamfurahisha ambacho kila mara anakikumbushia?
Kwanza ni kulitimiza lengo lake au ndoto zake za kufungua saluni.
Za kufungua saloni. Asante sana.
Naona hadi mwenyewe umefurahi yani.
Anatabasamu mwenyewe mwenyewe akifikiria, eh?
Hatari.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni Upendo. Ni kitu gani ulimfanyia mwenzi wako kikamfurahisha ambacho kila mara anakikumbushia?
Aliniambia nimnunulie simu. Nafikiri nikamnunulia, ndio kitu ambacho kilimfurahisha sana.
Haya, swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni True Eyes. Niambie ulimfanyia nini mwenzi wako cha kumfurahisha hadi kila saa anakikumbushia kumbushia tu?
Mara nyingi ulikuwa ugomvi wetu ni swala la ndoa, kwa sababu tulikaa muda mrefu pasipokuwa na ndoa. Kwa hiyo baada ya ndoa nadhani alifurahi sana.
Hongereni sana kwa ndoa yenu.
Asante.
Haya, wasi tuambie.
Mimi kwanza leo umegundua nimekuwa mkimya, maana wanaume wanajiamini, wamejibu maswali vile inavyotakiwa na kila kitu na uhakika nacho walichokisema. Lakini mimi sio jaji. Jaji wetu yupo na vile vile wale wa kuhakiki sio mimi, wanakuja hivi sasa.
Kwa sasa hivi wote wana mia mia, au sio?
Tuwaache waje wanawake. Wote wana mia mia. Yaani hapa kama mtihani wote 100. Sema sasa wakija kina mama wale ndio wanaanza kuzishusha. Uongo kweli haiwezekani. Pale ndio tutakapopajua, na tukirejea tu ndio tunakuja katika hatua hiyo. Hii ni Aiisseee.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako? Yes, ndio kipindi kinachoendelea hivi sasa katika runinga yako, na sasa hivi tuko katika sehemu ya kwanza, lakini ni kipengele cha pili. Maki nina hamu sana ya kuweza kujua kina mama watathibitisha nini, ndio maana unaona naikimbiza spidi. Na bila kupoteza wakati wowote, twende katika maswali. Timu zote tatu nazoona ziko sawa. Wakina mama vipi huko nje? Mmeteta kidogo, mmenena kidogo. Maana wakina mama wanasema mkikaa pamoja kaumbea lazima kapite. Yule bwana wako. Na
Na wewe ulisikia hivyo, wewe ni mbea.
kwetu Tukuyu. Na kitu kikubwa cha kwanza nachouliza kwa timu Upendo wa Agape, na kuelezea sentensi. Sawa? Hiyo sentensi mwisho wake wewe hapo unatakiwa uitilie neno. Si umenielewa? Yaani kwa mfano naweza nikakusema unamjua vizuri mwenzi, wewe utamalizia wako.
Wako.
Sasa hii inakuja inatakiwa neno litoke kwako. Au sio? Kama mwenzi wangu akiwa tajiri ghafla bin vup, hiyo vup nimeongezea tu. Kitu cha kwanza kuninunulia ni
Viatu.
viatu. Wewe bwana ulisema nini?
Konkonko.
Nyumba.
Asante. Swali hilo hilo linaenda kwa timu ya pili ambapo ni timu Upendo. Timu Upendo. Malizia sentensi hii. Kama mwenzi wangu akiwa tajiri ghafla, kitu cha kwanza kuninunulia ni
Bwana Yesu nisaidie. Mimi
akununulia hicho ulichosema?
ningependa angeninunulia simu nzuri.
Simu.
Nzuri.
Simu nzuri. Baba ulisema?
Biblia.
Biblia.
Naomba ongeze, umesema?
Umesema Biblia.
Biblia.
Aha.
Okay.
Ah.
Tunaenda kwa timu ya tatu ambayo ni timu True Eyes. Sasa macho ndo nitaona sasa hivi mtu atakatwa jicho. Kama mwenzi wangu akiwa tajiri hafla, yaani ile ghafla tukawa tajiri, kitu cha kwanza kuninunulia ni nguo.
Nguo.
Baba ulisema nyumba.
Nyumba.
Ah, asante sana.
Haya basi, tunaenda moja kwa moja sasa katika swali la pili, au sio?
La pili.
Swali la pili nalo ni kama tu la kwanza. Mimi naongea na nitasema sentensi ambayo inahitaji iwekewe neno, lakini safari hii sio mwishoni, bali ni katikati ya sentensi. Tumeelewana? Na kwanza naanza na team True Eyes. Huwa situmii pesa ya kutosha katika dash. Pako wazi hapa, unatakiwa wewe ndio uweke neno katika matumizi na wakati natakiwa kutumia, au sio?
Matumizi.
Baba ulisemaje?
Matumizi.
Naam. Tunaenda swali hilo hilo katika timu ya pili ambayo ni upendo wa agape. Upendo wa agape. Huwa situmii pesa ya kutosha katika dash na wakati nilitakiwa kutumia. Sauti sisikii.
Matumizi.
Matumizi. Baba ulisemaje?
Fungu la kumi.
Asante. Tunaenda kwa timu ya tatu, timu Upendo, malavedove hayo. Swali linakuja kwako, unatakiwa uweke neno katikati ya hii sentensi. Uko tayari?
Niko tayari.
Naam, huwa situmii pesa ya kutosha katika dash na wakati natakiwa kutumia na nilitakiwa kutumia katika simu.
Katika simu.
Kwa hiyo nakuwekeaga bando za kutosha afu wewe utumii. Si ndio?
Dadangu hapa, yani kila kitu simu, kila kitu simu.
Sasa ndio hivyo. Brother kaka, ulisemaje? Matumizi ya nyumbani. Sauti mbona sisikii?
Matumizi ya nyumbani.
Ya nyumbani. Aha. Naam, tunaendelea sasa na tunaenda katika swali la tatu. Swali langu la tatu linauliza na litaenda kujibiwa na timu hiyo hiyo, timu Upendo kwanza. Au sio bwana? Ni kitu gani mwenzi wako alikufanyia kikakufurahisha ambacho kila mara unakikumbushia?
Viko vingi.
Ila kile kimoja kile. Darling ulivyonifanyia vile. Dia, siku ile ulichonifanyia mie. Hicho.
Mimi naona kama vyote kama viko sawa vile.
Taja kimoja.
Kuna siku alinifanyia surprise. Surprise hiyo ilikuwa kubwa sana kwangu kwa sababu haijawahi tokea.
Ndio.
Huu kunitoa out kwake huwa ni mtihani.
Huyu kumtoa yani.
Yaani ile siku mimi alinipeleka sehemu moja, si wanaita Wet Cent sijui.
Akakupeleka wapi?
Yaani kidogo
Alijiongeza huyo.
Ufukweni, baharini.
kidogo ile siku niliona kama kajiongeza kwa sababu yani huwa afanyi, lakini vipo vingi.
Geza
Naweza kuwa nimesahau vingi.
Ila hicho. Sasa yeye alichokijibu akisema mwenye kwa sauti yake ile ile.
Simu.
Sasa wakati kashtuka basi.
Simu.
Sasa wakati unatakiwa ujibu simu ndio hujajibu simu.
Motorola. Dadangu
Muda wote unasema simu simu simu.
wanabadilishana simu simu.
Haya, tunaendelea. Hiyo ndio Aiisseee bwana. Huwezi jua kitakachokukuta. Tunaenda na swali hilo hilo, lakini sasa hivi naenda kwenye timu True Eyes. Ni kitu gani mwenzi wako alikufanyia kikakufurahisha ambacho kila mara unakikumbushia? True Eyes.
Kwa kweli ni ndoa.
Ni ndoa.
Eh.
Kwa nini ulimsumbua sana swala la ndoa?
Yaani najisikia ni furaha sana. Kwanza ndoa ni heshima.
Ndio.
Eh.
Kwa amekupa heshima.
Yaani unaonekana kama ni mwanamke fulani katika familia.
Sasa yeye ana kitu kingine tofauti alichokisema.
Ni yeye. Lakini mimi napenda ndoa kwa kweli.
Ni yeye. Alafu hicho cha ndoa alisema hata sio kikubwa kwake.
Kwangu mimi kikubwa.
Da, basi kakuangusha kweli eh.
Sawa.
Ulisemaje brother?
Ndoa.
Ndoa eh?
Yeah.
Naam, hilo ndio jibu aliyokuwa amelitoa. Swali hili nalimalizia kwa timu Upendo wa Agape.
Upendo wa agape.
Ni kitu gani mwenzi wako alikufanyia kikakufurahisha ambacho kila mara unakikumbushia?
Viko vingi, lakini kikubwa nilichokiona mimi alivyonipeleka kwao.
Ndio. Kwao kukutambulisha. Kweli? Hata yeye alikuwa anasema, alisema hivyo hivyo.
Alisema hivyo hivyo.
Si ndio ulisema hivyo?
Hem, tuambie tena.
Ulisemaje?
Eti nini?
Cheka alivyofurahi kwa sababu ndio alichokisema. Ulisemaje?
Oh my God.
Alisema oh my God.
Anasema alivyokuambia hivyo ndo aliela anajua unakumbusha oh my God.
No.
Au ni nini ilikuwa? Anamwangalia kwanza, ummalizi. Ehe.
Nilipomfungulia saluni.
Aha.
Alafu sasa ungemuona wakati anavyoisema na kuifurahia akajua utasema hilo hilo. Lakini eti kubwa ni lipi, saluni au kupelekwa nyumbani?
Katoa meno yake yote. Akupelekwa nyumbani bwana.
Ukawajue wazee.
Eh?
Naam, hiyo ndio round ya kwanza. Je, wewe unaotizama hivi sasa unavyoambiwa unapendwa, ushapelekwa kwao au bado uko naye tu hapo? Mwambie akupeleke hivi sasa na uweze kufunga ndoa pia upate heshima. Hii ni Aiisseee. Tunarejea baada ya muda sio mrefu, na sasa itakuwa ni zamu akina mama kukaa hapa kuuliza maswali, kisha kina baba watatoka. Wakija kurejea, uthibitisho ndio utakupa point au kukupunguzia point.
Pole.
Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi.
Aiisseee!
Raundi ya pili ndio hii hapa katika Aiisseee wiki hii, ambapo raundi ya pili kama kawaida ni muda wa mimi kudili na kina mama sasa, kuwauliza maswali kisha wale wenzi wao kurejea hapa na kuthibitisha, je, ni kweli ama si kweli. Timu mwanzoni zilikuwa zinamzuka, timu zilikuwa zinajiamini. Raundi ya kwanza unaanza kuona watu kama wanagwaya gwaya. Tuone itakuwaje kwa mwisho wa siku. Helen, niruhusu.
Mhm. Nakuruhusu.
Niruhusu.
Ehe.
Haya, mimi naanza moja kwa moja na hii smile inayopewa hapa. Hii timu Upendo. Yeah, timu Upendo. Swali langu mimi la kwanza ni hili hapa. Tangu mlipoanza mahusiano yenu ilichukua muda gani kutoka pamoja?
Yani
Outing.
tumekaa sana. Tumekaa kama yani ilichukua kama baada ya kuwa tayari nimeshazaa hata kuzaa ni kama miaka mitatu minne.
Ndio ukaja kutolewa out. Ndio ile ya juzi White Sands.
Ndio maana nikaona kitu cha ajabu.
Yeah.
Ah.
Miaka mitatu minne.
Ni miaka mitatu minne kwa sababu tulikuwa tayari na mtoto.
Ndio umekuja kutoka out.
Yule mtu anatakaga utoke peke yake.
Yeye tu. Wewe
Munga mchuzi.
Sugua gaga.
Shida.
Hatari. Haya, tunaendelea na timu sasa hivi ni True Eyes. Maana kachekelea huyo sasa nimpe hili swali. Tangu mlipoanza mahusiano ilichukua muda gani kutoka pamoja?
Kama miezi miwili mitatu.
Miezi miwili mitatu. Na unakumbuka sehemu gani alikupeleka?
Tulipokutana wale uliponipeleka.
Alikokupeleka au mlikutana out huko huko?
Nakumbuka, kwa nini sikumbuki?
Panaitwaje? Au eneo? Na sauti kidogo iwe juu ukiwa na wengine. Au siri?
Kama nataka niongee naongea, si umeniuliza. Kwa nini siongee?
Ndio, ongea, hayo ndo maneno.
Funguka mama, funguka.
Funguka mama, ilikuwa wapi?
Ilikuwa Dar es Salaam ile, maeneo ya Kinondoni.
Ehe. Kinondoni. Manyanya.
Ah, huyu kapelekwa kula chips. Kinondoni ndo panajulikana kula chips kuku.
Kula chips. Umeona imebidi achekelee tu.
Eh?
Ulijuaje?
Ah, no.
Naam, swali langu lienda kwenye upendo wa Agape. Mara ya kwanza ule bwana kukutoa out baada ya yeye kumkubali au nyinyi kukubaliana kuwa pamoja, ilichukua muda gani?
Haikuchukua muda. Kwa sababu tumekubaliana leo, tukapanga weekend, tukaonana, tukaenda.
Weekend iliyofuata. Na mlienda wapi?
Huko Afrikana kwa sehemu moja inaitwa Juliana.
Juliana. Hatari hapo.
Mm. Mm.
Walipofika pale wewe ukajiachia kabisa.
Sana tu.
Ah, ndio vizuri. Ukipewa ofa lazima ujiachie. Tunaenda katika swali la pili. Ni lini mara ya mwisho ulichelewa kurudi nyumbani wakati hukuwa na mwenzi wako? Timu Upendo wa Agape.
Mara ya mwisho ilikuwa juzi.
Nikuuliza ulikuwa wapi na kwa nakosea?
Kama utataka kujua nitakwambia.
Nataka kujua ndio.
Nilikuwa ofisini.
Ulikuwa ofisini mpaka saa ngapi?
Mpaka saa 4.
Usiku. Na pole na kazi. Tunaenda swali hilo hilo kwa timu ya pili ambapo ni timu True Eyes. Lini mara ya mwisho ulichelewa wewe kurudi nyumbani wakati hukuwa na mwenzi wako?
Sio muda mrefu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Iliyopita. Wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa saluni.
Mpaka saa ngapi?
Yaani mimi ni msichana wa saluni, nafanya kazi saluni. Kwa hiyo wateja walizidi nikachelewa kurudi kwa sababu mume wangu anajali sana muda.
Na ulikuwa unatakiwa urudi saa ngapi? Kawaida.
Kawaida narudi saa 3.
Na siku ulirudi saa ngapi?
Kama Kama saa 4 na
Lisaa lizima wateja bwelele.
sana. Si unajua weekend watu wakupendeza.
Ndio, lakini mzigo sirudi nao kutoka ukamnunulia na vitu vya mtaani, najua aliisha tu hapo.
Ah, kama kawaida.
Naam, tunaenda katika timu nyingine, timu Upendo. Mbona unaanza kuwaza kabla swali halijaja kwako?
Ah, sijawaza.
Basi nijibu, maana swali tushalisikia.
Asante. Mara ya mwisho kuchelewa kurudi nyumbani kwangu nikiwa peke yangu, naweza nikasema haijatokea kwa sababu huyu mwenzangu anafanya kazi, lakini ikifika saa 8 huwa lazima anakuja darasani.
Nyumbani.
Sisi huwa tunafanya mazoezi ya sanaa. Kwa hiyo tunatoka pale saa 12, saa 1 tunarudi wote nyumbani. Daily.
Wala hamna mtu kuchelewa hapo.
Ah, yani da kuchelewa hakuna. Ukiona nimechelewa labda hiyo nitakuwa nimetaka mwenyewe. Kwa sababu tunatoka wote.
Mguu wako mguu wake.
Na kutaka mwenyewe je kutokea.
Na haijawahi kutokea.
Basi siku moja taka uchelewe kidogo uone itakuwaje.
Ah, anagubu sana sijui itakuwaje. Taongea na mpaka kunakucha.
Asante sana dada.
Naam, tunaenda katika swali la tatu. Na swali langu la tatu naanza na wewe mwenye Upendo, maana umenifurahisha hapo mpaka basi. Nani kati yenu anaweka chandarua mara kwa mara usiku kabla ya kulala?
Mimi hapa ndo huwa naweka.
Chandarua. Yeye ashawahi kuweka chandarua hata siku moja?
Huwa hapendi kuweka chandarua kwa sababu yeye anasema hapendi kulala na neti.
Kisa. Au ndo gugu hiyo?
Akilala kwenye, nilishakwambia na gugu. Sema ndio hivyo, tunajua tunavumiliana.
Ehe.
Yaani yeye anadai kwamba akilala kwenye neti anahisi kama kafungwa vile.
Kama uko kaburini hivi.
Kwa hiyo huwa hapendi kulala kwenye neti.
Atakajiachie.
Unaweza mkalala ukashangaa amechomoa kichwa nje.
Naam, tunaenda na swali hilo hilo kwa timu inayofuata, timu Upendo wa Agape. Nani kati yenu anaweka chandarua mara kwa mara usiku kabla ya kulala?
Mume wangu.
Yeye ndo anaweka.
Eh, naweka lakini sio mara nyingi yeye.
Wewe vipi uweke? Lakini yeye. Kwa nini unadhani?
Ananisaidia.
Anakusaidia.
Eh.
Haya, na hili swali nalipeleka kwa timu True Eyes. True Eyes, nani kati yenu anaweka chandarua mara kwa mara usiku kabla ya kulala?
Kwa kweli tunaweka wote. Ila atakayewahi ndo aga anaweka chandarua.
Na mara nyingi nani anawahi?
Mume wangu.
Haya jamani, majibu umepata kuyasikia. Hiyo ndio ilikuwa round ya pili ambapo tumeenda sehemu ya kwanza. Wakina mama wamejibu maswali yao vizuri tu, lakini hivi sasa tunachokifanya ni kuweza kuwasubiri wakina baba waje hapa waweze kufanya confirmation ya yale ambayo tumewauliza au kuthibitisha yale ambayo yameulizwa, na kisha kuweza kujua kila mtu anachukua marks ngapi katika hii round ya pili. Hii ni Aiisseee, endelea kuwa nasi, tunarejea.
Aiisseee!
Naam, kama tulivyoahidi kwamba tukija kurejea katika hii sehemu ya pili na kipengele cha pili ni kwamba wanaume watakuja kuhakiki yale maswali ambayo tumeuliza wakina mama na wao watathibitisha, je, ni ukweli au sio ukweli, au ndio au sio. Yote hayo tutayajua muda mfupi tu ujao, lakini sio mimi kusimamia zoezi hilo hivi sasa. Helen naona yuko tayari kabisa.
Niko tayari kabisa.
Na uliyasikia yale tuliyoongea kabla ya. Tuone sasa shughuli itakuwaje.
Karibuni tena.
Asante.
Haya, sasa nitaanza na Team True Eyes. Swali la kwanza ni tangu mlipoanza mahusiano iliwachukua muda gani kutoka pamoja?
Baada ya kukubaliwa na Bishosti hapo kwamba bwana, okay, nimekukubali we baba, tutakuwa wote mimi na wewe usijali. Wewe ukasema sasa nimetoa
Almost miezi miwili mitatu.
Miezi miwili mitatu ndo mkatoka.
miezi miwili mitatu.
Yeah.
Na mkaenda wapi?
Mara ya mwisho tulienda, mara ya kwanza
Mara ya kwanza
Ile mara ya kwanza.
tulienda hapa wanapaita Oyster Bay, wanapaita Police Officers Mess.
Asante.
Yes.
ndio mlipoenda pale.
Yeah.
Asante.
Mkafanyaje? Mlikunywa tu vinywaji, mlinunua chakula labda hivi?
Tulikunywa vinywaji, vyakula.
Chips.
Mimi sio mpenzi wa chips. Yes.
Okay.
Basi unaona ndugu yetu hapa sio mpenzi wa chipsi.
Hapendi chips, sio mpenzi wa chips hata kidogo.
Tumuulize hapa mama. Mama, wewe unapenda chipsi?
Kwa kweli mimi napenda.
Aha, na ulituambia kitu gani tulipokuuliza ile swali?
Kwamba siku ya kwanza alikupeleka wapi? Ulisema alikupeleka wapi?
Kinondoni.
Kwenye nini? Kwenye chips eh? Si ndio? Asante sana.
Na ilikuwa muda gani?
Ilikuwa jioni.
Jioni.
So
Baada ya muda gani yani?
baada ya muda gani tangia mwanzo mawasiliano?
Miezi miwili mitatu.
Miezi miwili
Miezi
Miezi miwili
mitatu.
miwili mitatu.
mitatu.
Ndio uliosema.
Haya, asante. Swali hilo hilo la kwanza linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni Upendo. Tangu mlipoanza mahusiano ilichukua muda gani kutoka pamoja?
Ulikuwa kama muda wa miezi kama 5 6 hivi.
Miezi 5 6. Asante sana mama. Dadangu hapa naomba niambie. Maana nilikuwa na mshtuko kidogo hivi.
Mimi nilikwambia ana gubu.
Punguka mama, punguka.
Ana shida, anapenda kutoka peke yake.
Ana shida.
Haikuwa hivyo. Miaka 4.
Miaka 4.
Wakati tayari na hata mtoto.
Siku zote hizo miaka 4.
Hey.
Siku 365 kila mwaka.
Tatizo.
Tatizo. Tuendelee.
Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya Pendo wa Agape. Niambie, tangu mlipoanza mahusiano ilichukua muda gani kutoka pamoja kwenda outing?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Dadangu niambie, ilichukua muda gani? Ulisema kitu gani?
Haikuchukua muda. Tukukubaliana weekend iliyofuata tukatoka.
Lakini kwa mwaka.
So labda weekend yake wewe inatokea baada ya mwaka mmoja ndio weekend.
Ya mwaka mmoja akajikumbuka. Tuendelee.
Tuendelee na swali la pili, waanze timu ya Upendo wa Agape.
Aha.
Ehe. Swali ni lini mara ya mwisho mwenzi wako alichelewa kurudi nyumbani bila kuwa na wewe?
Naizungumzia siku au
Siku ndio ilikuwa ni lini mara ya mwisho ilivyotokea? Wewe uko nyumbani unamngojea yeye na akachelewa kurudi.
ni kweli aiisseee.
Ehe.
Alichelewa kutoka saluni.
Kutoka saluni.
Yeah.
Aha.
Ilikuwa lini?
Sikumbuki ni lini, lakini ni muda kama umepita kama mwezi mmoja.
Aha. Mbona dada yetu hapa akatuambia kwamba alikuwa nyumbani kwa mama yake. Alienda kumsalimia mama ndo akachelewa kurudi nyumbani. Ukumbuke hiyo kitu? Hebu ngoja tuthibitishie.
Ndio anakuchanganya zaidi sasa.
Ngoja atuthibitishie, eh.
Hebu subiri aseme yeye alisemaje. Usikize maneno yetu kwanza.
Nilichelewa kutoka ofisini.
Aha.
Na ofisini yenyewe ni wapi?
Bora kutania kidogo, siogope.
Ofisini kwenyewe ni wapi?
Ndo saluni.
Ndio alichokisema baba.
Twende kwenye timu ya pili ambayo ni True Eyes. Lini mara ya mwisho mwenzi wako alichelewa kurudi nyumbani bila kuwa na wewe?
Kama wiki iliyopita tuseme.
Wiki iliyopita.
Ya ni Jumamosi, ilikuwa ni Jumapili, anapenda kwenda taarabu.
Taarabu.
Kwenye taarabu. Alirudi saa ngapi?
Sikumbuki ilikuwa ni saa 7, si saa 8 ile. Kama hicho.
Kiza kinene. Wewe unamsubiria tu.
Ya, si unajua tena Utafanyaje?
Utafanyaje? Mama unasema ulichelewa
Mama dada yetu hapa anajitafutia shughuli mwenyewe kusafisha koti.
Hajakosea sana kwa sababu nilitoka.
Ndio.
Unaona, ila muda ndo kakosea. Lakini nilikuwa kuna shughuli zangu mwenyewe nazijua za biashara, yani saluni.
Na haikuwa saa 7
Kwenye saluni yako na redio ya taarabu.
Ni hobi yangu.
Ni hobi yako.
Sana.
Kwenye ofisi yako pale.
Labda muziki.
Lakini mimi nataka kujua wewe ulituambia nini? Unaweza kusema kwa maneno yako mwenyewe.
Nilichelewa kazini saluni.
Kazini saluni na sio kwenye rusha roho za taarabu. Haya, tuendelee na timu ya tatu. Tuendelee na timu ya tatu ambayo ni timu Upendo. Lini mara ya mwisho mwenzi wako alichelewa kurudi nyumbani bila kuwa na wewe?
Mimi nafikiri kama mwezi mmoja.
Tueleze. Ilikuwaje?
Sasa kama kaniongopea ni yeye.
Sijasema chochote.
Okay. No, anasema mimi namuongopea.
Yeye wewe tujibu sisi.
Ni kama mwezi mmoja.
Na alichelewa alikuwa wapi?
Yale ni aga alisema kwamba anasema ameenda kwenye biashara zake. Sasa sijajua amechelewa kwenye biashara, lakini naona hakushinda kunipa ukweli.
Wewe ukavumilia tu.
Vumilia, mimi si najua kupenda kubaya. Nilikuwa nampenda sana.
Dada yetu, vuta pumzi kwanza kidogo.
Niko vizuri.
Uko vizuri. Basi tueleze, ulitueleza nini?
Nilisema haijawahi kutokea kwa sababu huyu bwana tunatoka wote mazoezini jioni tunarudi wote nyumbani. Haijawahi kutokea.
Asante majaji wapo, si ndio?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo kwanza
Yaani amenimaliza.
Nani anasema ukweli hapa sasa?
Kwa sababu mimi nimeongopewa. Ukweli ninao mimi kwa sababu mimi Si mimi nimeambiwa bwana.
Sasa lakini majaji ndio wa msingi ambao wanajua wanachukua max, au sio? Na point zetu. Niambie.
Tunaendelea na swali la tatu na tunaanza na timu Upendo. Swali la tatu linasema hivi: nani kati yenu anaweka chandarua mara kwa mara usiku kabla ya kulala?
Ni mimi mwenyewe.
Wewe hapo.
Mara zote.
Sio siku zote. Siku nyingine anaweka yeye, siku nyingine anaweka mimi.
Lakini mara nyingi wewe huwezi kulala bila chandarua.
Ikifika muda wa kuweka chandarua, mama anajidai yuko busy sana. Anamwachia jukumu.
Yaani kwamba
Kwa hiyo kiongozi, wewe bila chandarua ulali.
nafikiri labda kuna siku nyingine ninalaga bila chandarua kutokana nikishatoka hapo nimeshachoka akili yangu haipo.
Wewe unalala.
Naangushaga tu yeye, lakini
Ukiwa na akili yako na nguvu yako lazima uweke.
naweka.
Sawa sawa.
Ehe, dada yangu niambie ulisema kitu gani?
Mimi nafikiri hajapotea sana, isipokuwa tu huyu anaposema siku moja moja huwa alali kwenye chandarua ni muongo. Yeye ni muoga kama nilivyowaambia. Hapendi chandarua. Kwa hiyo chandarua siku zote mimi ndo naikaga.
Aha, asante. Twende kwenye timu ya pili ambayo ni Upendo wa Agape. Tuambie, nani kati yenu wawili ndio anaweka chandarua mara kwa mara usiku kabla ya kulala?
I say
Aise ndio inaweka chandarua.
yeah, I say kitu kimoja ambacho nakiongea mimi katika I say, mimi nilikuwa na nguzo toka utotoni.
Asante.
Ndio.
Mama ananiambia unaweza kuwa na akili lakini ukiliwa na mbu huwezi kuwa na akili.
Ndio.
Unakuwa poyoyo. So every day mimi ndo huwa naweka.
Ujumbe mzuri sana mama yako alikupa.
Asante kwa kweli.
Lakini alichojibu mwenzako tofauti.
Ndo I say yenyewe.
Ehe, dada yetu tuambie, ulijibu nini?
Ni yeye.
Ulijibu kwamba
Ni yeye aliyekaga chandarua.
kweli ulijibu hivyo?
Ndio.
Swali la tatu linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni True Eyes. Nani kati yenu anaweka chandarua mara kwa mara usiku kabla ya kulala?
Mimi niseme tu kwamba siku zote baba ndio baba. Kusema ukweli ambao uko wazi, mimi ndio wa kwanza, kwa sababu mara nyingi mimi lazima nihakikishe kwamba naanza kwanza kwenye mlango, nikitoka kwenye mlango na kuja madirisha, nikitoka madirisha naingia mlango wa chumbani, nikimaliza hapo mimi ndio nitakayeweza kuweza kumalizia kuweka chandarua vizuri tulale katika yale mazingira ya usalama. Lakini kabla sijafanya hivyo kwangu, lazima nipite kwanza kwa watoto, alafu ndo nije kwangu, kwa sababu tuna watoto wawili sisi.
Sasa baba huyo.
Baba, baba huyo, unaona eh?
Hiyo nyimbo alafu.
Ndio nyimbo ndio.
Baba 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 huyo.
Baba, baba huyo.
Baba na chandarua baba.
Watu mnasikia huko, wekeni chandarua.
Sio mkakana nini?
Ehe, tuambie dada yetu.
Mama.
Ulisema kitu gani?
Huwaga tunasaidiana, huwa mara nyingi ni yeye anaekaga chandarua.
Asante sana. Kumbukeni kulala na chandarua kila usiku. Wasi, wewe una chandarua kwenu?
Nacho tena kina dawa, sio chandarua tu, kina dawa, yani kunguni, mende, nani nani akipita tu anga zile kule kwake.
Safi sana. Wana dedi.
Wote wana dedi. Kwanza wapo hata hivyo, ni mama anasafisha mazingira yote yako safi.
Safi sana. Ah.
Lakini mimi nalala kwenye chandarua vizuri. Tena mtoto wangu yule Leonard.
Alifanya nini?
Yeye yuko kama yule bwana.
Aha.
Yaani kwenye chandarua lazima asikie yani kakaguse.
Atoe mguu. Basi wazazi wawe waangalifu sana, wawe wanacheki wanao kabla wenyewe wajeenda kulala.
Watoto wao sawa sawa. Naam. Na ukiona hivyo ujue Helen anaanza kuuliza mambo ya chandarua nini, anatoa maoni yake, ujue kashamaliza shughuli ya raundi ya pili katika sehemu ya pili. Sasa tunaingia katika ile sehemu ya tatu ambayo ni sehemu ya kiti moto. Watachaguana hapa ni nani atabaki na nani atatoka. Sio lazima watoke wote wanaume au wote wakina mama watoke, lakini kila timu itachagua mtu mmoja wa kusema abaki aweze kuja kujibu maswali mangapi yale?
Manne ambayo yanaenda kwa mpigo ile pa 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 pa. Na ile ya mwisho ya nne ndio ina max kubwa kushinda yote na point kushinda yote.
Na hiyo ndio Aiisseee. Lakini kwa muda huu wakati tunaenda kwenye mapumziko na kujiandaa hapa kuweza kukamilisha kiti moto, twende mtaani ukaweze kuona nini kinachozungumziwa leo katika Aiisseee huko mitaani. Hii ni Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aisee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee! Nakuamini ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Cha kwanza itabidi kama katajirika tuongeze nyumba.
Yaani kwa kweli katika maisha inabidi kitu cha kwanza ujali kama sehemu ambaye ya kuishi.
Nyumba ni kitu muhimu sana kwa binadamu, yaani ukiwa na nyumba ni heshima kwanza.
Acha na magari, magari ni madebe tu, kitu cha kawaida. Lakini nyumba ndio respect.
Sijui mwenyewe binafsi, lakini mimi niliwahi kuambia kwamba anapenda sana tupate usafiri.
Mimi nafikiri mali makazi, yani nyumba.
Na wewe je, kama ikitokea umekuwa tajiri ghafla, kitu gani cha kwanza utamnunulia?
Tukiwa tujapata nyumba, basi mimi nitatangulia kutafuta hiyo nyumba ili tuweze kupata makazi salama.
Nilijivunia sana kipindi nilipojifungua.
Ukaona hapa nina baba watoto.
Sana. Yaani amenijali kiasi kwamba hata wazazi walisema niende nyumbani akakataa. Kwa hiyo mimi ilikuwa kazi yangu ni kula, kulala. Yaani anaangalia mtoto. Yaani akiniamsha kwamba ninyonyeshe tu mtoto.
Aisee, hatari kabisa.
Kipindi naumwa, kipindi nilikuwa naumwa nilijivunia sana kwa mwenzangu. Analinyenyekea, unajua. Mahitaji muhimu, ninaangalia mpaka nimepona. Mpaka sasa tunaendelea maisha fresh.
Kwa bahati mbaya sijaingia kwenye mahusiano ya kufunga ndoa, bado nina mchumba. Sema ni kipindi ambacho tulikaa tukakubaliana na akanipa uhakika kwamba tutakuwa pamoja, na naona kwa kweli maendeleo ni mazuri sana. Yeah.
Ni kipindi ambacho kama kuna tatizo la kifamilia au tatizo la kuhusu ukoo, yeye ni mstari wa mbele sana kuhusu mambo ya kifamilia ya upande wa kwangu.
Kipindi tulipokuwa pamoja, yani tunaishi pamoja kwa shida kwa raha, ndio tulikuwa tuna enjoy, lakini yani yeye yuko mbali kutokana na shughuli zake na mimi niko mbali.
Huwaga nataja jina la Bwana Yesu.
Hiki ni nini?
Mungu wangu.
Aiisseee!
Mungu wangu, yani kighafla. Na mimi ndio hata kama niko karibu napata mshtuko, unajua huyu katamka hivi kuna nini? Kwa hiyo kama nipo karibu nasogea kushuhudia kitu gani kinachoendelea au kimetokea.
I say, I say, nakuamini ninakujali. I say, nawe nithamini tufike mbali. I say, furaha yangu ni yako na penzi langu ni lako, nafasi peke yako.
Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Ni hatari leo. Maana hii raundi ya kitimoto kabla haijafikiwa tayari kuwa kuna kitimoto ndani. Sasa sijui katika kitimoto itakuwa vipi. Lakini kumbuka ndio sehemu ya tatu na sehemu ya mwisho ya mashindano yetu au sehemu ya mwisho ya show yetu ambapo wenzi wataulizwa maswali manne ya mkupuo na wao wanatakiwa kujibu, na kisha tutajua ni yupi leo hii ataibuka kuwa mshindi. Ila nakukumbusha kitu kimoja, ya kwamba ni vizuri wenzi kujitahidi kuonyeshana upendo na kuwajali wenzi wenu katika hali mbalimbali, kwenye shida na raha. Pia kujali afya zenu mara kwa mara, ambapo ni muhimu sana katika mahusiano yenu. Au sio bwana? Sasa twende tuianzishe
Tuianzishe kitimoto.
kitimoto.
Haya, tunaanza na timu ya True Eyes. Swali la kwanza, yaani hapo nikikuuliza unanijibu kwa haraka, au sio? Na. Haya. Swali la kwanza ni kipindi gani mwenzi wako alijivunia sana kuhusu wewe?
Kipindi cha ndoa yetu.
Kipindi cha ndoa.
Siku zote.
Swali la pili, unaweza kumuita nani mbali na mwenzi wako unapopata dharura za kiafya?
Ni yeye mke wangu.
Ni mke wako, hamna mtu mwingine, hamna mtu mwingine.
Yeah. Ni yeye mke wangu kwa sababu ndio ambaye niko naye karibu.
Ni yeye mke wako tu. Ah, asante.
Rafiki yake.
Rafiki yake. Namba 3, ukiwa unashangaa kitu, neno gani la kwanza huwa unatamka?
I say.
Hiyo sikaiona humu.
Nimeipenda hiyo.
No.
Ndio maana naisema.
No.
Mwenzi wake kasema nini?
I say.
I say hivyo hivyo. I say. Swali la 4 na lenye pointi kubwa kushinda yote. Mwenzi wako anapendezwa sana na furniture gani ndani ya nyumbani mwenu?
Everything ambayo iko ndani mimi naweza kusema.
Chagua kimoja. Tunaona hapa watu wengine
Wameshaanza kuwa na mauaji.
Vitu ambavyo viko ndani mimi nazungumzia. Labda si
Kwa ujumla wake.
kwa ujumla kila
kwa ujumla.
Sawa sawa.
kitu.
Yes, yes.
Dressing table.
Dressing table.
Naam.
Asante. Twende kwenye timu ya pili ambayo ni Upendo wa Agape. Swali lako la kwanza ni kipindi gani mwenzi wako alijivunia sana kuhusu Wewe.
Muda wa ujauzito na wakati wa kujifungua.
Hilo hilo ndo lilivyojibu, kama ameegelezea ujauzito na kujifungua.
Haya, swali la pili linasema unaweza kumuita nani mbali na mwenzi wako wakati una dharura za kiafya?
Mungu.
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 Angesema baba kidogo tunasema labda ndio huyo huyo anamtaja Mungu, lakini kasema kaka yake.
Kwa hiyo yeye kasema kaka yake. Asante. Swali la tatu kwako ni ukiwa unashangaa kitu, neno gani la kwanza huwa unatamka?
Mungu wangu.
Mimi nidhani oh my God.
Unasema Mungu wangu.
Yeah.
Lakini huku ni Mungu wangu hiyo hiyo.
Hiyo hiyo. Haya, asante. Swali la nne ambayo ina points kubwa ni mwenzi wako anapendezwa sana na furniture gani ndani ya nyumbani mwenu?
Meza ya chakula.
Meza ya chakula, dining table.
Ndio hiyo. Lakini nikasema jiko.
Jiko.
Ama nikasema meza ya chakula.
Umenishtua kidogo. Haya, tuendelee na timu ya tatu ambayo ni Upendo. Upendo, swali kwanza ni kipindi gani mwenzi wako alijivunia sana kuhusu wewe?
Kipindi cha mimba na kipindi cha kujifungua.
Huku ni ujauzito na kujifungua.
Asante. Swali la pili, unaweza
No, kumradhi, ni hilo hilo nilipojifungua mtoto. Nimesema tu tofauti.
Asante.
Yeah.
Swali la pili, unaweza kumuita nani mbali na mwenzi wako unapopata dharura za kiafya?
Ni rafiki yangu.
Ni rafiki yako.
Kasema rafiki yake.
La tatu, ukiwa unashangaa kitu, neno gani la kwanza huwa unatamka?
Aiisseee.
I say.
Bila neno lingine lote kabla hapo.
Nafikiri ndio jinsi nilivyo.
Naam, alisema bila kujua, kaanza na a na ukasema a, I say.
Kwa hiyo ni a.
Yeah, I say.
Ya nne, mwenzi wako anapendezwa sana na furniture gani ndani ya nyumba yenu?
Mpenzi wangu kitu ambacho anakipenda sana ili ni kitanda.
Kitanda.
Kitu ambacho mara nyingi sana.
Mmeambiana nini?
Mara nyingi sana huwa
Lakini hajasema kitanda, akasema kuna mkeka hapo ndani. Kasema kitanda.
Aha.
itakuwa yeye mwenyewe anaogopa.
Kasema kitanda, kasema kitanda bwana, usiogope.
Usiogope.
Yeah.
Asanteni sana kushiriki kwenye michezo yetu. Sasa tusubirie ripoti kutoka majaji tujue mshindi wetu wa leo kati ya Aiisseee ni nani.
Naam, mimi sina la ziada zaidi ya kuambia endelea kuwa nasi, tutarejea sasa hivi. Kama alivyosema Helen, wanahesabu hesabu zile marks. Tukirudi tunamjua mshindi siku ya leo.
Aiisseee!
Na mimi na uhakika 100% kwamba wewe uliopo hapo nyumbani sasa hivi mbavu zako umezishikilia kutokana na show ilivyokuwa kali na kabambe. Na sisi wenyewe hapa hatuna la ziada sasa hizi zaidi ya kuzikusanya zile marks tulizozipata kutoka kwa majaji na kuja kuzileta kwenu muweze kujua ni nani leo hii kaibuka mshindi. Helen, bila kupoteza wakati, twende kwenye raundi ya kwanza. Uko tayari?
Tuanze na nani eh?
Mimi nataka kujua katika raundi ya kwanza timu Upendo wa Agape ilipata pointi ngapi?
Upendo wa Agape mmenifurahisha sana, mmepata pointi 0.
Chungwa. Timu Upendo ilipata pointi ngapi?
Na Upendo wamenifurahisha maana wamepata 0.
Na timu True Eyes katika raundi ya kwanza?
True Eyes wamepata pointi 20.
Sawa sawa. Tukaenda katika sehemu ya pili ambapo timu Upendo ilipata maksi ngapi?
Timu Upendo ilifanikiwa kupata pointi 0.
Na timu True Eyes ilipata pointi ngapi?
25.
Na timu Upendo wa Agape ilipata pointi ngapi?
Pointi 10.
Na tukaja katika ile raundi kubwa ya mwisho kabisa.
Yenye pointi kubwa, au sio?
Timu Upendo wa Agape ilipata pointi ngapi?
Pointi 45.
Timu Upendo ilipata pointi ngapi?
Pointi 55.
Na timu True Eyes ilipata pointi ngapi?
Pointi 20.
Na kwa mujibu huo basi, kama kawaida, kama una peni yako na karatasi au la, wewe uko kiteknolojia zaidi unatumia simu yako kujumlisha jumlisha, utakuwa ushajua mshindi ni nani. Lakini kwa sasa tunafikia wakati wa kumtangaza mshindi rasmi, ambapo mshindi huyu atapata bonge moja la zawadi kutoka Aiisseee. Zawadi yenyewe ni kuponi, na hiyo kuponi ni ya kwenda kufanya shopping kwenye bonge moja la duka hapa jijini Dar es Salaam, na vile vile ni kubwa Tanzania nzima.
Wow.
Sasa basi, mshindi wetu wa siku ya leo kwenye kipindi chetu cha Aiisseee ni
Ooh, True Eyes.
True Eyes.
Hongereni sana.
Naam, basi mshindi wetu, washindi wetu actually timu True Eyes tumeshawajua siku ya leo, ila mimi nawajuza kitu kimoja tu kwamba kila unapolala wewe na familia yako hakikisha
Chandarua imeshushwa
kabisa. Lakini lingine kubwa kwamba ukiwa kwenye mahusiano, shirikianeni katika kila kitu ambacho tunafanya, kila jambo, kila wakati.
kila jambo, kila kitu.
Mpaka wiki ijayo, sina la ziada. Mimi hapa ni Wasiwasi Magulambo, pembeni yangu ni Helena Hartman. Tunalo moja tu la kuambia, I say, unamjua vizuri mwenzi wako.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako.
Bye.
I say.
Sisi tulikuwa timu Upendo.
Sisi tulikuwa timu Upendo. Kwanza imeleta changamoto kubwa sana. Ingine kwamba nimejifunza kwamba niwe mwaminifu kwa mpenzi wangu, chochote ambacho kinapaswa kujua basi ajue. Lakini nimeona kwamba kuna kitu ambacho kibaya kuficha ficha mpenzi wangu, na mwisho wake naumbuka sasa kama hivi. Lakini natumaini kuanzia leo nitakuwa na chochote ambacho kinapaswa kujua mpenzi wangu.
Kwanza kabisa nilivyokuwa nakuja hapa, sikuwa najua kama nakuja kukutana na kitu kama hiki. Lakini nimekutana na kitu ambacho kwanza kwangu ni kizuri, nimependa. Pia kuna vitu ambavyo nimejifunza. Siku zote mtu ukiwa mwongo, kuna siku tu utaumbuka. Jamangu leo kaumbuka sana.
Masiara.
Kaumbuka, bila shaka amejifunza, pamoja na kwamba na mimi nimejifunza kuna vitu vyangu vingine huwa nafanya chini chini. Sasa hivi nitakuwa mwazi kwa sababu leo limetokea hili, kesho litakuja kutokea kubwa zaidi. Kwa kweli yani nimejifunza alafu nimependa.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say, unamjua vizuri mwezi wako?
I say.
Nimejifunza kitu kimoja, kila mtu anapenda kuwa mshindi. Hakuna mtu ambaye anapenda kushindana asishinde. Lakini katika Aiisseee imekuwa Aiisseee. Nimekubali matokeo, lakini nimejifunza kuwa mkweli na muwazi. Kama leo mimi naweka hela katika simu, nisipokuwa muwazi nimekufa, what can you do? What is next? Ina maana kufa na hela zangu. So lazima niwe mkweli. Leo nimeumbuka, lakini kaumbuka yeye, sijaumbuka mimi. Yeye ndo kashindwa. Kashindwa kuelewa mimi nilikuwa na akili gani au tulikuwa tunaongea nini. Lakini nime happy.
Show ilikuwa moto. Ya, nimependa. Nimependa kila kitu, nimejifunza vitu vingi, yaani nimejifunza kuwa mkweli. Nitakuwa mkweli mpaka nikakimbilia polisi mwenyewe.
I say ni show ya ukweli.
Aiisseee, ni show ya ukweli.
I say.
Labda mimi niseme kitu kimoja kwamba tumejifunza vingi, lakini kikubwa ambacho kiko hapa ambacho yapaswa tukifate, kwanza kuwa mkweli kwa mwenzi wako. Hilo ndio kubwa, lakini hachia hapo na kuwa wasiri, kwa sababu bila ya kuwa wasiri kuna baadhi ya vitu huwezi kufanikiwa. Lakini kwanza kuwa wasiri na kuwa mkweli kwa mwenzi wako.
Yaani nimefurahi kupita kiasi. Kwanza nilipokuja huku, yaani huyu bwana aliniambia bwana twende, nikamwambia kuna nini bwana unanisumbua? Twende tunahojiana tu mke na mume. Nikasema haya poa twende, nisiwe mbishi sana. Kweli nimekuja hapa, nimefika katika kipindi, nimeingia japo nilikuwa na wasiwasi, lakini aliniambia kwamba siku zote jikubali wewe ni mshindi, na kweli nikajikubali mimi ni mshindi kabla sijashinda. Yaani kwa kweli nimefurahi na nimejifunza vitu vingi sana zaidi ya sana kwa mume wangu. Yaani nampenda na sitaogopa chochote tokea mwanzo na hivi sasa nilipo.
Aiisseee, ni show ya ukweli na sisi ni wa ukweli.